Namna hiyo. Asante sana. Matoni wapatie kisu na kinyosha juu. Upande wa mashariki wamekaa wazazi wa bibi harusi na upande wa magharibi wamekaa wazazi wa bwana harusi. Kisu kielekee upande wa magharibi, alafu kirudi upande wa mashariki namna hiyo, alafu kifike katikati, kipandishe juu. Safi sana. Shusha kisu, tukate keki taratibu. Wapi kigelegele? Asante, matoni wasaidie. Tafuta kadogo kasimkwame mke wake. Sasa Faraji tayari amekwisha kuwa mke wako, yaani kila kitu kiko wazi kwa sasa. Hatukufundishi namna ya kumlisha keki mke wako, vyovyote vile utakavyoamua. Hapa hamna polisi wala nini, huyo ni mke wako. Ndio maana tunatarajia watoto 25. Karibu mlishe vyovyote vile unavyopenda. Weka kigelegele. Mtoto ana adabu, goti mpaka chini. Wengine miguu yao utafikiri ina mbao. Akipiga goti kidogo anasikia kama mguu unakatika, anaishia hapo hapo. Lakini ni kwa kabla kwanza hujamlisha. Twende taratibu. Tayari amekwisha kuwa mume wako huyo. Baba anajua, mama anajua, mchungaji anajua, kila mtu anajua. Mlishe kwa staili yote ambayo unajua wewe. Ikisema wimbo kwa mbali. Wapi kigelegele? Huyu mtoto amefundwa. Miguu yake haina mbao, ina sponge. Piga goti mpaka chini. Best man, best ready. Sogea mbele kidogo. Ninyi ni wazoefu. Yaani hatuwafundishi. Kwanza mnaweza hata mkawatishia ambao ndio wameoana leo. Twende kazi mzee. Ni hatari. Kwacha. Wape. Akina mama kigelegele. Asante sana. Hiyo inaonyesha ni wazoefu. Mpe mwanamke keki na yeye amuonyeshe bibi harusi kwamba wewe umeingia kwenye ndoa, mambo yanakwenda hivi.